Ujasiliamali ni kazi ngumu sana, kwa sababu unaweza ukatembeza biashara yako kutoka asubuhi mpaka jioni haujauza, na muda mwingine ukakata tamaa kabisa kwamba sio kazi ya kuweza kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Muda mwingine unaweza ukawa na huzuni, ukawa na msongo wa mawazo katika shughuli hii ya ujasiriamali. Lakini kuna maneno ambayo wakikupa wateja, ama hakika yanarudisha moyo wa kupambana na kuona kwamba hiyo ni shughuli muhimu ambayo inaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Leo nitaelezea maneno kadhaa ya faraja kutoka kwa wateja. Unafahamu maneno gani hayo ya faraja kutoka kwa wateja? Kabla ya kuendelea, naomba usubscribe, utoe comment, utoe like pamoja na ushare kwa wengine elimu hii ambayo nakwenda kukupa hivi sasa. Neno la kwanza la faraja kutoka kwa wateja, watakwambia asante sana, njoo tena wakati ujao, leo hatuna fedha. Kuna baadhi ya wateja wanapoiona bidhaa yao au bidhaa yako na ushawatangazia, kama hawana fedha, moja kwa moja watakwambia neno hilo ili kukutia moyo kwamba hiyo siku uliyoenda hawana fedha, lakini ukipitia siku nyingine utawakuta wako vizuri na watakuchangia. Kweli neno kama hili ni neno dogo, lakini linaongeza thamani kwa mfanyabiashara na kuona kwamba ipo siku atakuja kuuza. Hili ni neno la faraja kutoka kwa wateja. Neno la pili la faraja kutoka kwa wateja ni kwamba kuna baadhi ya wateja watasifia bidhaa yako. Yaani kama unauza nyanya, unauza vitabu, unauza mchele, unauza matembele, kuna baadhi ya wateja hawatatoa kasoro kwa bidhaa yako, iwe ni nzuri ama sio nzuri, bali watakwambia kwamba bidhaa yako ni bora na wanatamani waipate, lakini siku hiyo hawana fedha. Neno hili la kusifia bidhaa yako inakupa mwamko wa kuona kwamba bidhaa yako ni nzuri, hata kwamba usipouza kwa wao, lakini utaenda kuwauzia watu wengine. Kwa hili ni neno ambalo kiukweli mjasiriamali akiambiwa tayari linapunguzia msongo wa mawazo. Wateja hawa ni muhimu hata kama hawajakuchangia. Neno la tatu ambalo ni la faraja kutoka kwa wateja, wateja wengine watakuombea dua kwa kile kitu unachofanya. Watasema tunashukuru sana kwa kutuonesha bidhaa yako, tunakuombea dua uendelee kupambana na naamini utauza maeneo mengine. Sasa haya maneno ya kuombewa dua na wateja, kiukweli mjasiriamali ambaye yuko makini atashukuru na ataona kwamba anathaminiwa na hii kazi anayoifanya ni kazi muhimu, na kumpa moyo wa kuendelea kupambana na kupunguza frustration alizokuwa nazo hata kama hajauza. Vile vile neno la faraja kutoka kwa wateja, wengine watakwambia leo hatuna fedha, lakini usikose kupita mwisho wa mwezi, hususan ukiwapitia wale watumishi wa serikali ama watumishi wa sekta binafsi. Watakwambia kweli leo hatuna fedha, lakini mwisho wa mwezi njoo upitie. Kiukweli wateja kama hawa pia wanakupa moyo wa kuonesha kwamba bidhaa yako kwamba itauzika tu ama watanunua pindi tu mshahara ukitoka. Na kweli kuna baadhi ya wateja ukienda siku za karibu na mshahara wanakuchangia bila ya wasiwasi. Neno jingine la faraja kutoka kwa wateja ni kwamba kuna baadhi ya wateja watakuwa ni washauri. Ukiwatangazia biashara yako, baada ya kumaliza tu kuwatangazia, watakupa ushauri. Hapa leo bwana, sisi hatuwezi kununua, lakini bora uende sehemu fulani, naamini kule sehemu unaweza ukauza, na kweli ukienda unaweza ukauza. Na vile vile wateja wengine wanakuwa ni chanzo cha kuwavutia wateja wengine kununua bidhaa yako. Kwa hiyo wateja hawa ni muhimu hata kama hawajanunua, na ni wateja ni muhimu sana ingawa hawajanunua, kama nilivyoelezea mwanzo. Ni muhimu sana kuliko mteja ambaye amenunua lakini kakuachia maneno ya shombo, maneno ambayo yanakurudisha nyuma katika harakati zako za ujasiriamali. Pambana, ingawa ujasiriamali una changamoto nyingi, ipo siku utasimama na utasahau majeraha yote ambayo unayapitia.